Kwa majina naitwa Josephina Nation, natokea katika shule ya sekondari Nyamisangula katika mji wetu mdogo wa Tarime. Lakini pia nipende kumshukuru mkurugenzi wa taasisi hii ya Matiko Foundation kwa namna ya pekee ambayo amekubali kuanzisha taasisi hii. Nia na makusudi hasa ni katika upande wa elimu. Ameendelea kututhamini na kutupatia nafasi. Nikizungumzia kwa upande wa swala la watoto wa kike walioko mashuleni, nipende kumpongeza mkurugenzi kwa namna ya pekee ambayo ameendelea kutupatia nafasi, lakini pia ametusaidia katika swala la pedi, ambapo litawasaidia wanafunzi wengi kuhudhuria vipindi madarasani, ambapo ilikuwa ni changamoto kwa baadhi ya wanafunzi wanashindwa kuhudhuria vipindi madarasani, lakini ni chance ya pekee na nafasi ya pekee ya kuwafanya wanafunzi wengi wa kike kuhudhuria madarasani na kutokosa vipindi na kuwezesha wanafunzi wengi wa kike kufaulu katika masomo yao na kujenga viongozi walio bora watakao kuja kuliongoza taifa letu kwa baadaye. Lakini pia nizungumzie tu kwa swala lingine la wanafunzi wote kwa ujumla. Tupende kumpongeza mkurugenzi huyu wa taasisi hii ya Matiko Foundation kwa namna ya pekee ambayo ameendelea kututhamini katika swala la elimu hasa kwa wanafunzi. Mungu wetu aendelee kumbariki sana, lakini pia aendelee kutusapoti kama wanafunzi tulioko mashuleni. Na katika swala la vitabu, imekuwa ni changamoto sana kwa wanafunzi walioko mashuleni na shule nyingi zina upungufu wa vitabu. Ikipendeza sana Matiko Foundation muendelee sana kuangalia zoezi hili la upatikanaji wa vitabu katika shule zetu ili kusaidia ufaulu wa wanafunzi kuwa mkubwa na hatimaye mkoa wetu wa Mara na wilaya ya Tarime kutoka viongozi watakaokuwa bora wa taifa la kesho.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Rioba, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste katika wilaya ya Tarime, na niko hapa Tarime mjini. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza ndugu yetu Mheshimiwa Matiko kwa namna ambavyo ameona maono ya kuanzisha hii taasisi ambayo ni muhimu sana ya Matiko Foundation. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maono hayo, na naomba ni watake wa Tanzania kuonyesha ule mshikamano wa karibu na hii taasisi, maana ni taasisi ambayo inagusa nyanja mbalimbali, walemavu, lakini pia wanafunzi, mambo ya elimu yani, lakini hata na michezo, lakini pia hata kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumtia moyo na kumuunga mkono, maana ameleta au kuanzisha jambo la heshima hasa katika mkoa wa Mara na katika nchi hii.
Kwa jina naitwa Tabitha Kesoani. Nimekuja hapa kama mwakilishi wa jukwaa la Jambo Tarime ambalo Mheshimiwa Esther Matiko ni mjumbe katika jukwaa lile. Kimsingi anachokifanya ni kitu kizuri katika jamii. Baada ya kuzindua taasisi hii ambayo ni Matiko Foundation inayolenga kugusa jamii katika misingi mbalimbali, sisi kama jukwaa la Jambo Tarime tunaahidi kuungana naye, kumshika mkono kwa kutumia rasilimali fedha, rasilimali watu, taaluma na ujuzi tulionao kuweza kuwafikia makundi yote ambayo anatarajia kuyasaidia. Sisi kama wanajukwaa, akitutuma popote pale tutakwenda, lengo ni kufanikisha jambo lake. Lakini kikubwa zaidi anacholenga ni kugusa jamii yetu, hasa wanafunzi. Ameweza kuwasaidia watoto ambao wanapoteza siku 3 mpaka 7 za masomo yao, lakini kupitia taulo za kike alizotoa ina maana watatimiza masomo yao kwa wakati. Lakini ametusaidia sana printer kubwa ambayo inaweza kudurufu mitihani. Mwanzo tulikuwa tunahofia siri za mitihani kuvuja, lakini mashine hii itakwenda kutusaidia, tutafanya mitihani ambayo ina kiwango chake. Lakini pia ameweza kutoa gesi katika shule zetu zote. Lengo letu ni walimu wapate chakula shuleni kama ambavyo tunahamasisha wanafunzi kupata chakula shuleni. Kwa hiyo kupitia majiko haya sasa tunakwenda kuyawezesha kupata gesi, tutapata chai shuleni na pia tutapata chakula shuleni. Mimi nimpongeze sana kwa alichokifanya. Ameweza kukutanisha makundi yote, akina mama, walemavu, watumishi, kila aina ya kada ameweza kuisha katika uzinduzi wake huu. Sisi kama Jambo Tarime tunaahidi kumpa ushirikiano mkubwa na salamu zetu tunazifikisha kwake, aendelee kuungana na sisi kama alivyotuona sisi ni wa thamani kwake na kuweza kutupa mwaliko huu kufika mahali hapa.
Ameongea kwa kweli, viongozi wote wa mkoa wamekuja, tunawapongeza, lakini naomba tu wanasiasa ambao kwenye siasa, kitu kama hii ambayo imetengenezwa Tarime, wasianze sasa kupiga majungu, wasianze kukwamisha, waache Matiko afanye kazi ya jamii na iendeleze.
Naitwa Ntusa Mwegomole, Ni mwalimu wa nidhamu Nkende Sekondari. Kwanza tunashukuru sana uwepo wa taasisi hii kwa kuwa imekuja wakati mwafaka. Nakumbuka alikuja kututembelea Mheshimiwa Esther Matiko pale shuleni kwetu, tukamweleza changamoto tulionayo, changamoto ya ukosefu wa hizi pad, sanitary pad kwa ajili ya watoto wa kike. Inasababisha sana utoro wa rejareja kwa watoto wa kike. Kwa hiyo unakuta mtoto anakaa siku 3 hadi 5 bila kufika shuleni. Kwa hiyo kweli alilipokea ombi letu akasema atalifanyia kazi. Tunamshukuru sana siku hii ya leo ametimiza ahadi yake, ameweza kutuletea pads kwa ajili ya watoto wetu pale shuleni, na itatusaidia sana kwa sababu watapunguza utoro.
Kwa majina naitwa Joseph Sinda Magutu, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino wilaya Tarime. Tulipata mwaliko kama watu wenye ulemavu kuja kushiriki kwenye uzinduzi huu wa Matiko Foundation. Kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Esther Matiko, mkurugenzi wa Matiko Foundation, kuanzisha taasisi hii, kwani itakuja kuongeza chachu ya kuleta maendeleo ya kuunganisha watu, kuweza kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu mbalimbali, wanajamii wa Tarime, hususan watu wenye ulemavu. Kwa maana mwaliko wa kutualika kuja kuzindua taasisi hii ni kwamba ameona, ana maono kwamba watu wenye ulemavu pia wanahitaji kupata huduma au kuwezeshwa kutokana na taasisi ya Matiko Foundation. Kwa hiyo tunampongeza sana, lakini tunaendelea kumuomba kuweza kutukutanisha na kutushirikisha katika miradi mbalimbali ambayo itakuwa inaendeshwa na taasisi ya Matiko Foundation. Pamoja na hilo, amezungumzia kwamba taasisi yake itashughulika na mambo ya michezo. Pia aone namna ya kuinua na kuibua vipaji vya watu wenye ulemavu, kwani watu wenye ulemavu wengi wana vipaji, lakini namna gani wanaweza kufikia malengo wanashindwa. Hivyo taasisi ya Matiko Foundation tunaiomba iweze kukuza na kuibua vipaji vya watu wenye ulemavu Tarime na Tanzania kwa ujumla, ili waweze kutumia vipaji vyao viweze kuwaingizia kipato na wao waweze kupata fursa mbalimbali kupitia michezo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Esther Matiko kwa ndoto yake hii au maono yake kuanzisha foundation hii ambayo pia itawezesha mambo ya michezo mbalimbali, kukuza michezo Tarime.
Na tunajua serikali sasa hivi iko inahamasisha nishati safi, upandaji miti. Sasa Matiko Foundation inaenda na yote hayo. Na kama wanatarime mtakumbuka, last time nimekuja hapa niligawa majiko 200 ambayo yalikuwa yametolewa na serikali kwa wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kampuni ambazo zinauza au zinasapoti nishati safi na salama zimeendelea pia kuuzia wadau mbalimbali au hata kuwasapoti kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu ya Watanzania kutumia nishati mbadala ili kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mimi nilipokea ombi kutoka cha Chama cha Walimu Tanzania, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5, nilipokea barua nikiwa Dodoma wakiomba niwasaidie majiko 50 ili kuweza kuboresha mazingira ya ufundishaji, kwa sababu watajitengezea chai pale shuleni, hawatawajibika kwenda majumbani kwao, waweze kuwafundisha wanafunzi muda wote. Sasa nikabidi nijitafute kwa sababu yale majiko ambayo tulikuwa tumepewa yameshapita, lakini Matiko Foundation ipo. Waliomba majiko 50. Nikaangalia shule ambazo zipo Tarime mji ni zaidi ya ni shule 58. Basi nikasema leo nitawakabidhi majiko 60. Na kwa sababu mgeni rasmi huko hapa, utawakabidhi majiko 60 kufuatia ombi lao ambao walileta kwenye ofisi yangu. Lakini pia nitakabidhi pedi, kwa maana sanitary pedi kwa watoto wetu wa kike. Tunashuhudia kabisa watoto wetu wa kike wakiwa kwenye siku zao wanaacha kwenda shuleni ndani ya siku 3 mpaka 5. Na wakati nafanya ziara zangu niligundua hilo nikiwa hata shule ya Nkende sekondari pale, nilipewa kilio hicho. Nikasema basi kwa kuanzia na Matiko Foundation basi niweze kukabidhi. Na leo nimekuja hapa na carton 70 za sanitary pads ambazo najua watagawiwa watoto wetu wa sekondari zote tulizonazo ndani ya mji wa Tarime kwa kuanzia. Lakini niseme hii ni endelevu tu katika kuunga juhudi za serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike wakiwa kwenye hitajio hili la kibiolojia basi wasiweze kukosa masomo yao kwa siku hizi 3 mpaka 5, waweze kupata muda sawa wa kusoma kama watoto wenzao wa kiume ambao wanapata masomo yao. Lakini pia niliweza kupata ombi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutoka kwa umoja wa wakuu wa shule kwamba wanahitaji wa mashine kubwa ya kuprinti na kutoa kopi, kwa sababu wamekuwa wakienda kutoa kopi au mitihani mbalimbali kwenye vituo binafsi ambavyo hata vinaweza vikapelekea mtihani ule kwenda kwa watu walengwa kabla ya siku ya mtihani, kwa maana ya kuweza kuliki. Kwa hiyo nilipata hilo ombi na naweza nikasema pia ilikuwa ni moja ya kigezo ya kuweza kuchakata na kuja na hili wazo la Matiko Foundation pia, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kuweza kuwapatia mashine ya hitajio lao ambao lilileta wao wenyewe, ambao thamani yake ni milioni 12,500,000, na leo nitaenda kukabidhi uweze kuwakabidhi hapa ili watoto wetu waweze kupatiwa, waweze kudurufu mitihani yao iweze kuwa katika nafasi sahihi kabisa bila kuliki, wakipewa basi waweze kupimwa kama ambavyo walimu wetu wametarajiwa.